Kazi kubwa ya serikali mojawapo ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya wananchi kuweza kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Rais wetu kila siku anafikiri afanye kitu gani ili Watanzania walio tayari kutumia fursa waweze kuzipata. Leo tunashuhudia Mheshimiwa Rais amekamilisha ujenzi wa treni ya mwendokasi pamoja na mabehewa yake ili wananchi wa Dodoma muweze kujipatia maendeleo. Na niwapongeze nyie kwa sababu mmejua kuwa lazima mchangamkie fursa ili uweze kuzipata baada ya serikali kukamilisha. Hongereni sana. Leo hapa tunashuhudia kupitia treni ya mwendokasi abiria kati ya 900 hadi 1000 wanashuka kila asubuhi, wanashuka kila jioni, wanaondoka kila asubuhi, wanaondoka kila jioni. Lakini ili watoke hapa wafike makwao, ili watoke makwao wafike hapa, wanahitaji usafiri. Na usafiri huo siku hizi usafiri wa bodaboda na usafiri wa bajaji ni usafiri maarufu wengi ambao wanautumia, sio eh? Na wakisema hivyo manake nyie ndio wahusika wakuu wa kusafirisha hao abiria kutoka walikotoka hapa stendi waende majumbani kwao. Na nyie ndio mnaowatoa majumbani kwao kuwaleta hapa stendi. Kwa lugha rahisi, usalama wa abiria wale uko mikononi mwa bodaboda na bajaji, nyie mnaowapakia wanapotoka hapa. Na nyie bahati nzuri mnajua, nimeuliza hapa kwa ufupi tu, mmeonekana mnajua jua kidogo wajibu wenu ni nini, ili abiria anayetoka na treni hii ya mwendo kasi ambayo imetengenezwa kisasa, mtu anakaa vizuri kabisa kwa starehe, akifika hapo aendelee kufurahia baada ya kupanda bajaji, afurahie baada ya kupanda bodaboda mpaka atakapofika nyumbani kwake. Mmeyasema machache, mmesema natakiwa bodaboda au afisa usafirishaji huyo asinywe pombe, si mmesema wenyewe? Mmesema huyo afisa usafirishaji anatakiwa awe na leseni. Mmesema huyo afisa usafirishaji anatakiwa awe mwaminifu, abiria asitoke hapa akalalamika tena kutana na boda akamwibia. Hizo kesi hapana. Lakini kikubwa pia, ili abiria hao waweze kujua Dodoma, nyie ni mabalozi wa Dodoma kwa sababu mnawasafirisha hao abiria. Akipanda mnajua ziko nauli zimepangwa za kila mahali. Leo unamwambia hapa kwenda Mkungu 20,000, mwingine unamwambia 5,000. Hapana, huo ni uongo, tayari uaminifu umepotea. Lakini akiwa hapa mwingine ndio siku ya kwanza kafika Dodoma, hajawahi kufika. Wewe ndio unayemweleza mambo mazuri yaliyoko Dodoma. Kwa hiyo tunawategemea nyie ni mabalozi wazuri wa mkoa wa Dodoma, kwa sababu ndio mtaowaambia hao mambo mazuri yaliyoko katika mkoa wetu wa Dodoma. Hiyo ni fursa nzuri kwenu. Maana yake Mheshimiwa Rais amekutengenezea fursa hukuwa nayo. Ulikuwa unagombania abiria pale, basi linakuja moja na watu 60. Sasa hivi 1000 kila mtu anapata abiria wa kwake. Lazima muwaeleze pia mambo mazuri yanayofanywa na serikali yao. Na nyie mnajua, lakini na wasiwasi, sina tu muda ningewauliza hapa. Lakini na wasiwasi, mnatakiwa myajue na mjifunze ili muweze kuyaelezea. Maafisa usafirishaji, leo tumekutanishwa hapa na wenzetu wa TRC, au lugha ya kawaida tumezoea kusema wenzetu wa rerwe, sio? Au wa treni kwa lugha rahisi. Lakini wametukutanisha hapa ili kutuonyesha umuhimu wetu katika mnyororo mzima wa kukamilisha safari ya abiria wetu kutoka wanakotoka mpaka anapofika kwenye eneo lake, na kutoka anapotoka nyumbani kwake mpaka anapofika station na kupanda treni. Nyie mna thamani kubwa kwa sababu ni sehemu ya safari ya yule abiria. Mkiharibu nyie, atasahau ladha yote ya treni nzuri aliyoipanda, kwa sababu amefika hapa, wewe unanuka pombe, umeshakunywa pombe, unaanza kumkimbiza barabarani. Umefika hapa akapanda pikipiki, unakatiza katiza ovyo bila kufuata sheria, mara umepata ajali. Utakuwa umeharibu ladha nzima ya safari ya yule abiria. Kwa hiyo nitoe wito, vijana wangu, watoto wangu, Tumepata fursa hii, lazima tulinde picha nzuri ya serikali yetu ambayo imetengenezwa na rais wetu kupitia treni. Abiria waendelee kufurahia safari zao katika vyombo vyenu mpaka wanapofika. Wafike wakiwa salama, wafike wakiwa na utulivu, na kesho wakupigie simu, njoo tena unifuate, asikukimbie kwa sababu umefanya jambo tofauti. Tumeelewana? Kwa hiyo niwaombe. Mwingine hapa alisema kitu ambako mimi sikutaka kukasema, lakini amesema tuwe wasafi. Si mmesema wenyewe? Basi nako wako kana mjitahidi tahidi kukafaa. Lakini leo tuwashukuru sana wenzetu wa TRC katika maandalizi haya ya kupokea treni yetu katika uzinduzi rasmi, lakini pia katika kampeni ya kuendelea kutunza na kuienzi treni hii ambayo itaendelea kudumu miaka na miaka katika historia ya nchi yetu. Ametutengenezea reflector. Reflector ni vazi kubwa na la muhimu sana kwa mwendesha bodaboda au afisa utafirishaji wa bajaji. Inakutambulisha, inamwonyesha mtu mwingine hapo kuna mtu, ili kupunguza matukio mbalimbali. Tunashukuru sana TRC. Najua reflector hizi zivaeni ili na nyie muwe sehemu ya kutoa elimu kwa wanadodoma juu ya maneno yaliyoandikwa nyuma ya reflector. Watu wengine hawajafika wala hawajajua tunayoyasema sisi, nyie mmebahatika kuyajua. Lakini tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, yaani siku ya kesho kutwa Alhamis, kunafanyika uzinduzi rasmi wa treni hii ambapo Mheshimiwa mpendwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kutoka, atapanda treni toka Dar es Salaam, atakuja nayo Morogoro, atakuja kushuka Dodoma. Sisi Dodoma tumepewa heshima ya uzinduzi rasmi. Leo mmeweza kukaa kasaka moja hapa kwa ajili ya kusubiri kwa ajili ya mambo haya mazuri ambayo tunayafanya. Niwaombe jamani, haya mambo aliyotufanyia hujayapata, nchi nyingi hayana treni ya mwendokasi, hasa nchi zetu za Afrika. Lakini pia sisi Dodoma tunaona ni mkoa wa 4 kuwa na hii treni, ukiacha Dar es Salaam sasa napita Pwani, Morogoro na Dodoma. Mikoa mingine bado haina. Kwa heshima hiyo hiyo tujitokeze kwa wingi, na sisi tukiwemo bodaboda na bajaji, tutaleta abiria wengi, lakini na sisi tujitokeze kumwambia Mheshimiwa Rais wetu asante kwa kazi kubwa aliyoifanya, na nyie mwambie kwa nafasi yenu fursa kubwa ambayo ameitengeneza kwa ajili ya bodaboda na bajaji. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Dr. Samia oye! Samia! Wengine wanajua, wengine hawajui. Samia! Hiyo ndo lugha, hiyo ndo shukrani ya kumpa. Kesho kutwa mnakuja kumpungia mkono, lakini mnaendelea kuona kuwa shukrani yetu sio kumnunulia kitenge wala kiatu, ni hayo maneno mlioyatamka nyie, mimi sijayasema, si ndio eh? Haya, asanteni sana na niko